Jiografia, wananchi wanaoishi Kigamboni hawajaenda kuishi kwa ajili ya starehe kijiografia. Kwa mantiki hiyo, treatment inayopaswa kufanyika kwa wananchi wanao cross, wanaovuka kwenda upande wa pili wa wilaya inapaswa kuwa nzuri, kwa sababu hawajataka kwenda kuishi Kigamboni kwa starehe. Na ndio maana tuna daraja na tuna kivuko, lakini kwa lugha nyepesi, akipita kivuko lazima alipe na akipita darajani lazima alipe. Lakini wananchi ambao kwa lugha nyepesi naweza nikasema wanastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu hawajaonesha migomo ya aina yoyote katika kulipa kwa serikali yao. Lakini malalamiko yao ni huduma zinazotolewa hapa TAMESA. Wakiingia hapa kwenye mabanda yetu haya yako vile vile tangu miaka yote, vivuko viko vile vile tangu miaka yote. Sasa mwananchi wa Kigamboni anaweza kuwa tayari, hata wa Ilala au wa Dar es Salaam anaweza kuwa tayari kulipa hata shilingi 500, lakini je, umeleta huduma gani mpya? Leo hii feri ambayo ni taxi nini hii mnaita ni shilingi 300, lakini wananchi wanakimbilia kwenye 300, wanaacha kwenye 200. Nini kilichopo? Maanake ni kwamba is ready to pay, lakini kwa sababu ya huduma zetu hazijawa nzuri. Kwa hiyo TAMESA, hii ni jambo lenu, lazima ku improve service. Hapa watu wakiingia wasiwe kama wanaingia kama ng'ombe. Tujue kwamba hawa ni wanadamu wanaohitaji huduma za kiwanadamu. Na nimeambiwa pia wakati fulani hata migambo wenu walioko hapa na walinzi, mtu hata akifanya kosa dogo tu la kawaida atarukishwa vichula, kushikwa masikio na kila kitu, na kuvuruga kabisa zile haki za mwanadamu ambazo hatupaswi kufikia huko. Tunapaswa kuwa na weredi namna ya kutibu ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lakini jambo jingine la muhimu, wakati Mheshimiwa Rais ana encourage private sector kuja kuwekeza kwenye upande wa bandari, Watanzania wengi walipiga kelele kwa sababu ya exposure tu, kwa sababu ya information tu. Lakini leo hii unakuta hapa feri kwenye kile kivuko kingine kidogo watu wanakimbilia. Kile kivuko sio cha serikali, ni cha serikali kile kivuko sio cha serikali. Maana yake ni nini? TAMESA mme encourage private sector, mkono wa private sector kidogo uje utoe huduma, na tumeona wananchi wanakimbilia pia kwenye hiyo huduma kwa sababu ya uharaka na kwa sababu ya mazingira pia mazuri. Hivyo ndivyo pia ilivyo kwenye upande wa bandari. Sasa niendelee tena kuwa encourage na niendelee kuwashauri kwamba sasa ni muda umefika wa kuencourage na kuinvite private sector waweze kutoa huduma hapa, na wao wailipe serikali na sio serikali kulipa wao. Ninyi mkiwalipa wao mtakula hasara tu, lakini mkikubaliana wao watoe hii huduma hapa, nyinyi msimamie mifumo na muone faida, itakuwa nzuri. Lakini kwa sababu Watanzania tumezoea makelele, bado yataibuka kwamba kivuko kimeuzwa, jambo ambalo sio kweli, kwa sababu tunakwenda kwa ajili ya kuhamasisha utoaji wa huduma. Leo hapa Kigamboni huku kuna watu wengi sana, kuna watu wengi sana sasa, na watu wengi wanapenda kuhamia huku. Lakini je, tumekwisha capture vipi hiyo market? Kama kuna demand na kama kuna equal supply kwenye hiyo chain, maana wewe ni kuimprove zaidi services zako ili umeet vigezo vya demand na ili uweze kusupply quality services ambazo watu watakuwa encouraged nazo. Sasa kila siku ni wimbo ule ule, kila siku wimbo ule ule as usual. Kivuko leo tumebakia nacho kimoja. Wakati fulani mnakaa muda mrefu hamtengenezi. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuamulia kila kitu. That's why you are a leader here. Hawezi kusema sasa tafuteni mkono wa private sector, sasa fanyeni hivi. Hawezi kuamulia kila kitu. Lakini anachokihitaji Mheshimiwa Rais ni kupunguza makelele yaliyoko wapi? Upande wa pili wa Kigamboni. Kwa maana watu waache kupiga kelele zenye haki, kwa sababu wanalipa. Wanalipa hata kama ni pesa sio kubwa, lakini they pay. Tukimprove hapa, tukimwambia lipa 500 atalipa tu, kwa sababu anajua kabisa pale mahali pana huduma nzuri. Lakini leo hata tukimwambia lipa 300 anaweza akakugomea, kwa sababu anajua yale yale kama yaliyokuwepo mwaka ule. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunapoaminiwa na kupewa hivi vyeo, lazima tuwe pia wabunifu, lazima tujiamini. Usiwaze kwamba hivi nikifanya hivi nitatenguliwa au nitafanyaje. Kama na nia njema fanya. Ukianza kuwaza nitatenguliwa au vitu gani, ujue humo ndani kuna wizi, humo ndani kuna mambo ya hovyo. Ndio maana unaanza kuwaza Upande wa negativity. Lakini if uko vizuri, unahitaji kufanya mambo mazuri ambayo wananchi watatamani ama watapendezwa nayo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani umenielewa kidogo. Sasa siku nyingine nitakuja hapa na wakuu wa wilaya kwa kushtukiza, tuone hizo huduma zinavyotolewa. Lakini jambo la mwisho, tumeona pale watu mliowapatia uwakala, mliowapatia tenda ya hizi kadi, pale napo panahitaji kitu fulani kirekebishwe, kwa sababu akienda hapo mnaita NDC, hela yake kama iko shilingi 1000 kwenye kadi yake inakatwa ile 200 tu ambayo yeye anaingia kule, si ndio? Maana akienda kwa agent inaongezeka 100 tena. Sasa agent ni nani? NDC ni nani? Hapo napo pana maswali mengi. Kwa ni muhimu sasa mkaangalau kuendelea kusaidia wananchi, kwa sababu issue kubwa ni kusaidia wananchi, sio wananchi wote wana vipato sawa. Usije ukashangaa mtu anakuja anasema naomba nipande, sina hata 200. Kwa sababu gani? Wananchi wako na vipato sawa. Nadhani mmenielewa jamani, si ndio? Wananchi oye!